Ugonjwa wa ajabu usiojulikana umeua watu zaidi ya 50 ndani ya saa chache baada ya kuanza kwa dalili zao huko Kaskazini Magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo (DRC), kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani (WHO). Takribani watu 419 wameripotiwa kuugua ugonjwa huo, vikiwemo vifo 53 tangu mlipuko wa ugonjwa huo ulipoanza nchini DRC mnamo Januari 21 mwaka huu. Madaktari walioko eneo hilo wanasema muda kati ya kuanza kwa dalili na kifo umekuwa ni wastani wa saa 48 kwa idadi kubwa ya wagonjwa hao. Nanukuu, "Hilo ndilo linalotia wasiwasi zaidi," amesema Serge Ngalebato ambaye ni mkurugenzi wa matibabu wa hospitali ya Bikoro ambayo ni kituo cha ufuatiliaji wa kikanda wa ugonjwa huo. Kwa mujibu wa ofisi ya WHO barani Afrika, mlipuko wa kwanza ulianza katika mji wa Boloko baada ya watoto watatu kula popo na kufariki ndani ya saa 48 baada ya kuonyesha dalili za homa ya kutokwa damu maeneo ya mbalimbali ya mwili yao. Kumekuwa na hofu ya muda mrefu kuhusu ugonjwa au magonjwa yanayoruka kutoka kwa wanyama hadi kwa binadamu katika maeneo ambapo wanyama pori huliwa kwa sana. Idadi ya milipuko kama hiyo barani Afrika imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 60 katika kipindi cha muongo mmoja uliopita, WHO ilisema mwaka 2022. WHO pia ilisema baada ya mlipuko wa pili wa ugonjwa huu wa ajabu kuanza katika mji wa Bomate mnamo Februari 9, sampuli kutoka kwa kesi 13 zimetumwa katika Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Biolojia ya DRC INRB iliyoko Kinshasa kwa uchunguzi. Sampuli zote zimeonekana kuwa hasi kwenye ugonjwa wa Ebola na magonjwa mengine ya kawaida ya homa ya kutokwa na damu kama ugonjwa wa Marburg. Baadhi ya sampuli zilionyesha uwepo wa ugonjwa wa malaria, japo bado haijathibitika iwapo ni ugonjwa huo. Mwaka jana, ugonjwa mwingine wa ajabu wenye dalili kama homa ambao uliwaua watu kadhaa katika sehemu nyingine ya DRC ulithibitishwa kuwa huenda ulikuwa ni malaria. Mapema mwezi huu, WHO ilionya kuwa ongezeko la hivi karibuni la ghasia mashariki mwa DRC limesababisha uharibifu wa miundombinu muhimu ya afya. Shirika hilo lilisema hali iliyokuwa tayari mbaya imezidi kuwa mbaya kwa mamilioni ya watu ambao ni wakazi wa nchi hiyo. WHO imeendelea kuwepo eneo hilo tangu wakati huo, ikitoa vifaa vya matibabu, kusaidia wahudumu wa afya na kuratibu shughuli za bidhaa na dharura. Mbali na hilo, DRC kwa sasa ni miongoni mwa nchi zilizoathirika zaidi na mlipuko wa magonjwa mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa monkeypox. Nchi hiyo imerekodi kesi takriban 79,519 zinazoshukiwa kuwa za monkeypox, vifo 1507 katika majimbo yake 29 kati ya wiki ya kwanza ya mwaka 2024 na wiki ya sita 2025, kwa mujibu wa takwimu rasmi za WHO. Wiki hii Wizara ya Afya ya Umma, Usafi na Ustawi wa Jamii imezindua kampeni ya chanjo ya monkeypox inayolenga kuwafikia zaidi ya watu 660,000 nchini humo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na mlipuko wa ugonjwa huo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.